Huyu ameuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitubashiria kutakuja zama kutakuwa na ulama usu. Alolisema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akhwafu ma akhafu alaikum, au riwaya nyingine kwamba ana min ghairi dajjal akhwafu alaikum, mimi zaidi ya dajjali kunaye ambaye nawaogopea nyinyi kushinda ho dajjali. Na dajjali ni ule tumeambiwa kila kwenye swala tujilinde na, lakini wajua adui umjuae, Waswahili hukwambia jini uliliwalo halili likakwisa, si ndio? Masababu mshaliua, lakini ule usomuiwa kwamba hili njini sasa, huo ndo hatari. Yani ule usomjua huyu ni adui. Hele jamani, niambiani kweli, sisi tuna shekhe wetu huyu akatutolea darasa, sisi tutanena huyu ni nani? Shekhe wetu, ndio sio? Huyu ni nani? Shekhe wetu. Lakini kumbe hutuongoza kwenye mabaya, sisi tutayua? Sisi tukatizia huyu ni shekhe, shekhe amenena bwana yafaa haina neno, shekhe amenena yafaa haina neno, shekhe amenena yafaa haina neno. Lakini we kweli dajali akwambia neno utakubali? Huyu kwenye swala kilinda naye, lakini wewe umeambiwa ilinde na shekhe? Ah, yeo si huyu. Sisi tumeambiwa tujilinde na mashekhe, bali tumeambiwa tuwe karibu na nani? Mashekhe. Lakini kuna mashekhe Mtume swalla sallam atuambia hao ni hatari kushinda dajali, kwa sababu wewe itikadi yako kwamba huyu ataka kunilekeza mimi kwa nani? Kwa Allah, kumbe ndo hukupoteza kabisa, hukutia kisimani. Na ndio akanena ana min ghairi dajjal, mimi isokuwa huyo dajali akhwafu alaikum, yani nawaogopea zaidi kushinda huyo dajali. Si nyinyi mmeambia mimi dajali ni mbaya, lakini kuna watu ambao ni wabaya kushinda dajali. Akasemaje? Ulama usu alimul lisan, wanavyoni wabaya, hodari kutumia ulimi. Yani ulimi wao mashallah tamu, ukiusikia maneno helwa, lakini we hatari. Kwenye hadithi nyingine akatuambia kwamba hawa ni sifa zao ni zipi? Ni ambao kwamba badala wawaite watu wawatoe watu katika chuki, wawatie watu katika tawadhui, wao huwatoa watu katika tawadhui wakawatia kwenye chuki. Na sengine mtu hawezi kukwambia bwana, hawezi kukwambia hey, tukianeni. Lakini mimi ni mwanachuoni, kila siku wanisikia mimi nikizungumzia chuki zangu juu ya fulani. Sijakwambia wewe chukia, lakini ndo nimekwambia, sikujakwambia. Mimi sijakwambia wewe chukia. Mimi mwanachuoni, mimi na ndugu yangu huchapana kila siku, hutukanana kila siku, hukatana kila siku. Kweli mimi nakuongoza kwenye mazuri kwa maneno na kupoteza kwa vitendo, au sikufanyii jambo kama hilo? Kwenye mimbari mimi hodari, Mtume amekataza watu kuteta, mimi nitetee na ndugu yangu na mimi mwanachuoni. Sasa mimi mmekulekeza wewe mabaya, mmekulekeza wewe mazuri, kwa sababu wewe utaathirika zaidi. Mbona huyu tuelezea hivi na yeye na ndugu yake hawasemani, ni yeye na ami yake hawajibizani salamu tena. Si tu wajua, tuweza kuwa pengine mimi na wewe tumekosana, Mungu asitujalie ikawa masala mimi na wewe, lakini mbele ya watu haya masala yatuhusu personal issue, lakini tukiwa mbele yetu, vipi udu salamu bwana mzima, mtu akanena oi, mimi nilisikia story hawa waniteta, lakini naona salimiani. Tumeteta kweli, lakini tumeteta mimi na yeye, hatukuteta mimi na yeye na nyinyi. Tuko mbele za watu, salamu alaykum, mimi nitakuwa msalimia salamu alaykum, na wewe uko nikifika kwako naruka haswa salala. Sasa kweli mimi nitakuja kukuelezea umuhimu wa undugu, utakunufaisha nini ikiwa mimi mwenyewe na ndugu yangu hatusikizani? Sasa Mtume swalla salam anasema mahodari kutumia ulimi, lakini hao ni wabaya, ndio ulama usu. Asema lao mimi ningewakuta ningewaua. Tena akaelezea yatarasamuna.
Yani wavaa, wajichora, watokezea kwa vazi la kidini. Wanavaa vazi la kidini, wazungumza kwa lugha ya dini. Asema Mtume, ana bari'un minhum wa hum bari'un minni, mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi. Kwa sababu gani? Matendo yao hayaafikiani na maneno yao. Yoyote atakayekwenda na kinyume anaofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alingania watu wawe wapole, yeye si mpole. Wapendane, yeye hapendi watu. Wasitukiane, yeye huwatukia watu. Wasikatane, yeye akatana na watu. Hajafaa kuwa ndiye mwanachuoni afaa kulingania. Wewe taka kazi yako, walioko kwenye vyama na vyama vao, wewe hayakuhusu hayo. Walioko kwenye mambo na mambo yao, wewe lako muhimu sana ni kuangalia namna gani utawafikisha waja kwa Mola wao. Huna lingine, huna umchukiao kwa ajili ya humpendi huyu kwamba akusapoti, wala humchukii huyu kama yuwakupinga. Utampenda huyu kwamba ampenda Mungu, utachukia huyu kwamba amtukia Mungu. Lakini mimi hala, si muhimu anipendao, si muhimu anitukiao, si muhimu. Ampendaye Mungu alhamdulillah, asompenda Mungu namsikitikia. So mimi lengo langu ni kuwafikisha waja kwa Mola wao, basi sina lengo lingine, sina lengo lingine. Nena iye qul hadhihi sabili ad'u ila, mbona aya hamuipati ni ad'u ila Allah basi. Sikulinganii uwe sunni wala uwe shia wala uwe sijui wahabi wala uwe sufi, ila Allah basi. Muhimu mimi ila Allah, na mimi nataka uende ila Allah. Muhimu tu ila Allah kwa mtazamo gani? Ala basira, ala basira, ala kutumia akili, sio kutumia force. Akili si ujanja, si pesa. Tumia maana basira ni maoni yatakaokuwa yamepikwa na ikhlasi, ni maoni yatakao yamepikwa na nini? Ikhlasi. Kwa sababu ikiwa hayakupikwa kwa ikhlasi, mmepoteza njama zangu zote, mmepoteza ndia zangu zote. Hakupotei. Inna Allaha la yudhi'u ajral. Yani wewe umemtongoza mtu kila siku asilimu na hakusilimu mpaka amekufa, huna thawabu wewe? Huna thawabu. Lakini kwenye chama ukimtongoza mtu mwisho wa kuisha hakuingia kwenye chama, haujaingiza point. Lakini kwa Mungu thawabu zako kamili kamili, bora uwe ni mkweli. Nimejaribu aswali haswali, nimejaribu aswali haswali, nimejaribu. Wewe hupati thawabu? Wapata hupati? Lakini kwa mwanadamu lengo antaka aje, nimejaribu nikuletee wateja hakuna ajaye. Huna percentage. Mimi muhimu nitaka aje, hata kama atakuja kwa rivers. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Kwa hiyo alimu lisan, wanazuoni tuliohofishwa nao ni wale ulimi wao mbaya, wautumia katika hali mbaya, kutofauti, farakanisha watu, kutia watu ugomvi, kutia watu zita, kutia watu chuki. Na lau yeye akiwa ameteta na mtu asema la, ima ni mimi nimemfahamu ndugu yangu vibaya au ndugu yangu amenifahamu mimi, lakini nyinyi amiliana naye kwa uzuri. Naam.